Hujambo na karibu mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika taarifa mbalimbali za kimichezo, karibu katika tetesi za usajili. Usajili wa Young Africans sasa ni kama viongozi wameamua kufanya kimafia, kwani kesho kutwa Ijumaa wanatarajia kusafiri kwenda nchini Afrika ya Kusini, Morroco na Congo Kinshasa kwa ajili ya kukamilisha taratibu za usajili wa wachezaji wao. Tayari Young Africans imemalizana na wachezaji wa kigeni Dijuma, Fiston Mayele na Francis Kazadi wote kutoka Congo na Antonio Okumu wa Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Wachezaji wazao waliomalizana na Young Africans ni beki wa KMC David Bryson na kiungo mshambuliaji wa Dodoma Jiji Dickson Yambundo Ngisa. Alisema kuwa leo wanatarajia kukutana na kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi kwa ajili ya kupitia ripoti yake ya usajili kabla ya kesho kutwa Ijumaa kukamilisha. Senzo alisema kuwa Ijumaa yeye huenda akarejea nyumbani kwa Afrika ya Kusini kwa ajili ya kukamilisha usajili wa kiungo mkabaji Akumu anayekuja kuichezea Young Africans. Aliongeza kuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano timu hiyo Engineer Hersi Said yeye atakwenda Morocco na kaimu katibu mkuu Haji Mfikirwa ambaye atakwenda Kongo kukamilisha usajili wa baadhi ya wachezaji waliofika makubaliano mazuri. Kama uongozi tumeandaa utaratibu mpya wa usajili, hivyo kesho ama leo, kesho ambao ni hii leo, tutakutana na kocha kwa ajili ya kupitia ripoti yake. Aidha, alizungumza na Mayele kuhusu mipango yake namna ya kuwakabili walinzi wa Simba ambao alisema, nimekitazama kikosi cha Young Africans, nina uhakika wa kupata nafasi ya kucheza nikiwa kama mshambuliaji, nipo tayari kukabiliana na changamoto za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, hivyo sijali kukutana na mabeki wa timu yoyote ikiwemo Simba, kwani nipo tayari kwa ajili ya mapambano. Hii ni Kidani Stars, endelea kutufuatilia. Asante.
Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na klabu ya Mbeya City Kibu Dennis kwa mkataba miaka miwili kwa dau la shilingi milioni 50. Awali nyota huyo alikuwa kwenye mipango ya kusajiliwa na Young Africans kwa mkataba miaka miwili kwa dau la fedha klabu kabla ya wiki iliyopita kusajiliwa kimya kimya na Simba. Wakikamilisha usajili huo, Simba ipo kwenye mipango ya kukamilisha usajili wa mshambuliaji winga mmoja wa kigeni atakawania katika ligi ya mabingwa Afrika. Mmoja wa mabosi wa Simba ameliambia Champion kuwa Kibu tayari amesaini mkataba huo baada ya kufanikisha kufikia mwafaka mzuri kwa pande zote mbili, management yake na uongozi kiujumla. Bosi huyo kwa kuwa kabla ya kufanikisha usajili huyo, vita kubwa ilikuwepo ya usajili kati ya Young Africans ilionyesha nia kubwa ya kumsajili mshambuliaji huyo. Aliongeza kuwa walifanikisha usajili wa mshambuliaji huyo baada ya ushawishi wa gari aina ya Toyota Athlete Crown aliloahidiwa kupewa na kusaini mkataba huo. Kibu rasmi ni mchezaji wa Simba ni baada ya kusaini kwa siri mkataba miaka miwili baada ya pande zote mbili kufikia makubaliano kabla ya kusaini. Young Africans wenyewe waliweka dau la shilingi milioni 50 ambazo sisi tulifikia kiwango hicho, lakini sisi tukaongeza gari aina ya Crown na nyumba ya kuishi, ofa ambayo ilivutia Kibu na kukubali kusaini Simba. Mtoa taarifa huyo alisema. Akizungumza hilo, mratibu wa timu hiyo Abbas Ali alisema kuwa masuala yote ya usajili yako kwenye bodi ya mkurugenzi ya klabu hiyo, ni vema wakatafutana hao wenyewe kulizungumzia swala hilo. Hii ni Kidani Stars, endelea kutufuatilia, usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Asante.